Ulikuwa bado hujaisha na WCB, na kutoka kwa Mbosso WCB alitakiwa alipe more than 1B, zaidi ya bilioni, kutokana na mkataba na mambo ambayo yalikuwa yanaendelea ndani ya WCB. Lakini Diamond Platnumz, Mbosso alikuwa yuko tayari kulipa. Kwanza niwaambieni tu, alikuwa yuko tayari kulipa, lakini Diamond Platnumz akamwambia Mbosso kwa kauli yake, kwa kinywa chake Diamond, kwamba Mbosso, hii pesa unaotaka kunipa nenda kaitumie kama kianzio kwenye ofisi yako mpya, na ndio utakuwa mchango wangu mimi kama Diamond Platnumz. Lakini pili, maneno alimwambia Mbosso, Diamond alimwambia Mbosso. La pili, Diamond alimwambia Mbosso, milango ya WCB iko wazi, naenda kakutana na changamoto nyingine, mimi nimesamee kila kitu. Sio tu hayo, kuna mengine ni siri ambayo tunajua sisi wenyewe, ambayo kati ya Diamond na Mbosso ni siri ambayo Mbosso alitakiwa kulipa. Diamond kamwachia vitu vyote, kamwambia nenda vikawe chanzo cha kuanzisha maisha yako mapya. Umekuwa mwema katika maisha yangu yote, umekuwa mwema tangu umeingia WCB, umekuwa mtu safi tangu umeingia WCB, nenda kaanze maisha mapya, na hiyo hela unataka kunipa mimi, nenda kaitumie kama chanzo kianzio katika maisha yako mapya. Lakini popote utakapokwama, milango ya WCB iko wazi. Nadhani sasa hivi mlikuwa watu wengine wanaona Baba Levo ni muongo na nini, lakini sasa hivi mmeanza kuona kama kuna mchakato tayari umeanza na Laizer kwa ajili ya kutafuta sasa vipaji vipya, damu changa.
Baba Levo, hapo hapo kwa Mbosso, kuna baadhi ya watu wamekuwa na sintofahamu, japokuwa hizi maneno za kusema Mbosso anahama, Mbosso ametoka WCB, lakini kwenye bio
Yeah. Zuchu mimi kuna sehemu gani nimezungumza kuhusu Zuchu mimi? Dada, unanilisha maneno ambayo mimi sijazungumza.
ni tetesi nimesema.
Sasa tetesi ni za kwangu. Tetesi wewe, tetesi umezitoa huko, si urudi huko.
Baba Levo, tukisalia hapo kwa Baba Levo,
Aslay ni mwanamuziki mwenzangu, nimempost kama mwanamuziki.
tukisalia hapo kwa Mbosso, umesema kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo ni siri.
Yeah.
Na maswali mawili kwenye hayo mambo. Labda kwa nini Mbosso amekuwa ni msanii wa kwanza kuruhusiwa free? Je, Diamond ameogopa skendo za zilizotokea awali kwa msanii wake wa kwanza Harmonize?
Sio msanii wa kwanza Mbosso kuachiwa free.
Na pia
Sio msanii wa kwanza Mbosso kuachiwa free. Lava Lava nani yule Rich Mavoko aliondoka free. Yule dogo mwingine nani yule Anston aliondoka free. Kwa Mbosso sio msanii wa kwanza kuachiwa WCB free. Kwa hiyo all in all tujikite kwenye mama hana deni, na kwa kusema hayo machache bana, mbona unaongea sana babu? Unajua unachokiongea kinaingia kwenye mic. Kwa kuongea hayo machache, naomba, tumeambiwa tayari kuna baadhi ya viwanja vinajengwa kwa ajili ya AFCON. Twendeni Arusha wote kwa pamoja, online TV zote kwa umoja wetu, twendeni tufunge safari mpaka Arusha, twende tukaone utekelezaji wa viwanja ambao vinajengwa vya kisasa Arusha na sehemu zingine zote ambazo serikali iliahidi kama umeanza, na tukiona umeanza tutasema kwa pamoja kwamba katika hili mama hana deni. Tutakwenda Wizara ya Ujenzi, tutakwenda Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, tutakwenda kila wizara tuone namna ambavyo kila wizara imetekeleza ahadi ambazo zipo ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, na yote ambayo tutakuta yametekelezwa tutawaambia Watanzania, jamani, kwenye swala hili Rais Samia au tunasema mama hana deni. Hiyo ndo kazi pekee ambayo tunatakiwa tuifanye, twende tukatende haki. Narudia tena, najua watakuja watu tofauti tofauti, vitakuja vyama tofauti ambavyo havitapendezewa na kuyatangaza yale mazuri ambayo yamefanywa na Rais Samia. Sisi twende tukatende haki, tukaifanye kazi yetu ya kuwajulisha wananchi. Kazi ya chombo cha habari ni kuelimisha, kuburudisha na kutoa, tunasema tunaposema kutoa taarifa kwa umma, kutoa taarifa kwa umma kwa jambo jema, hata jambo ambalo linatakiwa kufanywa ukarabati, linatakiwa kufanywa marekebisho. Ni kazi yetu sisi kama chombo cha habari kutoa taarifa. Kwa hiyo twendeni tukaifanye kazi yetu.
Twendeni tukaangazie yale yaliyofanywa na Chama cha Mapinduzi. Tumeambiwa kuna ndege zimenunuliwa kupitia awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Twendeni airport, twendeni tukaone kwa macho yetu. Je, ndege zipo au ni maneno matupu? Tukizikuta ndege zimenunuliwa na Rais Samia, kwenye hilo tutasema mama hana deni. Tumeambiwa wasanii wanachukua mikopo upande wa sanaa, wasanii wa Bongo Movie, wasanii wa sanaa tofauti tofauti, ngoma, wasanii wa muziki na wasanii wa kila aina sanaa katika nchi yetu ya Tanzania. Tumeambiwa mabilioni ya pesa yamewekwa kwenye mabenki ili waweze kukopa. Twendeni kwa wasanii, tuongee na wasanii, twendeni kwenye twende BASATA, twende COSOTA, tukajiridhishe kama wanachokisema Chama cha Mapinduzi kimetekeleza ni kweli kimetekeleza. Na tukikuta wasanii wamekopwa pesa, wamepata pesa na pesa zipo kwenye mabenki, kwa pamoja tusimame na kusema kwenye hili mama hana deni. Leta maiki hapa, lakini yeye sio mmiliki wa chombo cha habari, sio mmiliki wa online TV. Tutawapa barua maalum ambayo mtapeleka kwa viongozi wenu au kwa wamiliki wa chombo chenu cha habari kwa lengo la kumwambia hichi ambacho tunataka kukifanya. And then tutaitana tena kwa mara nyingine kwa ajili ya kupitia wale ambao wako tayari kwenda pamoja, na wale ambao hawatakuwa tayari tutaachana nao na sisi tutaendelea kwa pamoja. Hilo ndio lilikuwa la msingi. Sijui kama hilo kwenu ni jambo jema. Nawauliza nyinyi waandishi wa habari, tuko vizuri? Ya. Sawa. Hilo ndio lilikuwa la kwanza kama utangulizi. Lakini la pili, kuna jambo ambalo nataka tushirikiane online TV zote Tanzania, bila kujali itikadi ya chama, bila kujali itikadi ya dini wala rangi. Nataka wote kwa pamoja twende tukaangazie yale ambayo Chama cha Mapinduzi kimeyafanya kwa miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Twende kwa pamoja tukawaonyeshe Watanzania kwamba katika hili mama hana deni. Sijui kama tunaelewana vizuri. Na ndio tafsiri ya logo hii hapa. Logo hii mkiona, logo hii niloivaa mkiona imeandikwa mama hana deni. Lengo ni kwenda kuangazia miradi yote ambayo ameifanya Rais Samia kwa miaka 4 ya uongozi wake, kujua ni wapi hana deni na wapi anatakiwa kuongeza nguvu. Twendeni tukamsapoti rais wetu kwa yale yote mema ambayo ameyafanya. Twendeni tukamsapoti mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa kutimiza au kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi walioitangaza katika uchaguzi wa mwaka 2020 kwenda 2025. Najua kwa namna moja au nyingine wapo watu watatusema, wapo watu watatuponda, wapo watu watasema kama tunachokifanya ni uchawa, lakini sisi tu deal na haki. Aliyeyatenda mema tutayasifia, ambayo tunaona bado yanahitaji nguvu yake tutasema, kwa sababu tunazo kamera, tunazo maiki na tunaenda kwa wananchi. Si kama tunakubaliana ndugu zanguni? Tuko pamoja ndugu zangu? Yapo mambo mengi ambayo yamefanywa na Rais Samia na wameyataja kupitia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kimetoa mkanda wa video ukionyesha mambo ambayo yamefanywa na Rais Samia.